Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibu tena Shuna's Kitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kupika kisamvu ama mboga ya muhogo. Kama huja subscribe kwenye channel yangu na hutaki kupitwa na kila video ambayo nitakuwa naweka, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo ni mboga ya kisamvu ama majani ya muhogo. Yanaweza yakawa mazima ukayaponda ama kuyasaga mwenyewe, au vile vile unaweza kununua tayari yameshapondwa ama kusagwa. Kama upo nchi za nje hususan UK, unaweza kupata hii mboga kwenye maduka ya Waafrika hususan wa Jamaica, lakini vile vile unaweza kuipata kwenye maduka ya Wapakistani. Kama unajua maduka gani wanauza zaidi hizi mboga, please share nasi kwenye comment. Weka kwenye sufuria na uweke maji kiasi ya vikombe 4 na chumvi kiasi, ichemke mpaka maji yakauke. Mboga ambazo tunauziwa sisi mara nyingi ama nyingi zao ni hawabagui majani machanga na mapevu, wanachanganya, kwa hiyo kuiva ni ngumu sana. Kwa hiyo nitachemsha mboga yangu mara mbili. Nimeshachemsha mara kwanza na nitachemsha mara pili kwa kuweka maji vikombe vingine kiasi ya vikombe 2 ama vitatu, inategemea. Muda mwingine nakuwa nachemsha mara tatu, lakini leo nitachemsha mara mbili. Mara pili nimeweka maji pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja na kitunguu maji kimoja kikubwa nilichokikatakata ama vitunguu viwili vya kiasi. Nimeweka vitunguu viwili vya maji kutokana na kama nilivyosema, majani mengine yanakuwa mapevu na majani machanga mara nyingi ndiyo mboga yake inakuwa na ladha zaidi. Kwa hiyo hapa kitunguu maji kitapelekea mboga yako kuwa na ladha nzuri, na inapokauka au kumaliza hutaviona vitunguu maji vingi. Mboga yako ikisha kukauka maji mara pili, iangalie kama imeshawiva, weka tui la nazi kiasi ya vikombe 3 mpaka 4. Nitaweka tui langu mara moja tu, lakini kama utapenda weka tui mara ya kwanza, chemsha likikauka, weka tui mara ya pili kama utakuwa na tui jepesi na zito. Niko na tui la aina moja, kwa hiyo nitaweka mara moja. Kama mboga yako itahitaji chumvi, unaweza kuongeza, lakini kuwa makini na hii mboga kwa sababu inashika chumvi haraka. Chemsha ama pika mboga yako mpaka tui likauke kiasi ambavyo unapenda. Kuna ambao hawapendi mboga yao ikauke sana, lakini kuna ambao wanapenda ikauke. Na kama utapenda kuweka pilipili, basi mboga yako ikikaribia kukauka unaweza kuweka pilipili ambazo utapenda. Na endelea kupika mpaka mboga ifike size ambayo utapenda. Kama nilivyosema, inaweza kukauka sana ama inaweza kuwa na imebaki na tui kiasi, ama inaweza ikawa kama hivi nilivyobakisha mimi, na mboga yetu imemaliza. Ni nzuri sana. I hope mmependa hii recipe, ni simple sana. Kuna ambao wanaweka carrot, nyanya na vitu vingine. Unaweza kuweka kama utapenda, lakini kama hupendi si lazima. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa hii video. Kama umependa, please usiache kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video, kucomment na kushare na wengine. Asanteni sana.